Ni hadithi yenye majonzi na masikitiko, lakini kwa mtu anayekaa na kufikiria na kuwaza atagundua ya kwamba kuna maana nje ya majonzi na masikitiko. Maisha tunayoishi kuna wakati yanaumiza sana. Yanaumiza kwa maana na namna ambavyo kuna mambo yanayounda maisha. Ili maisha yawepo, lazima kuna mambo ambayo yanahusiana na hayo maisha. Leo nataka nizungumzie kipengele kimoja ndani ya maisha, ambapo naamini wewe unayenisikia unaweza ukawa ni miongoni mwa mtu ambaye umewahi kupita ama unapitia katika uzoefu huu wa sehemu ya maisha. Na kipengele ninachozungumzia ni kipengele kilichobeba huzuni. Huenda umepata msiba, huenda biashara yako imefilisika, huenda mchumba ama mke ama mume amekukataa, huenda umeugua kwa kipindi kirefu sana na hata ndugu wamebaki wakikutizama, na ukiona nyuso zao na maneno yao yanasema kwa nini haufi mapema? Huenda unadharauriwa kwa namna ya maisha yako yalivyo, kipato duni na mambo mengine lukuki yanayotesa na kuumiza moyo wako. Kuna watu uliowaamini, lakini mwisho wa siku wamegeuka kuwa mwiba mkubwa zaidi katika moyo wako. Umekata tamaa, lakini hayo ndiyo maisha na hiyo ni sehemu ya maisha. Shusha pumzi, kisha usiishie hapo, bali usonge mbele. Awali nilisema kila jambo ukilitizama kwa mapana yake utagundua ya kwamba pamoja na maumivu haya kuna maana zaidi nje ya maumivu. Tambua kila jambo ambalo unalipitia ama linalokukuta kwenye maisha yako, iwe ni kwa kujua ama kwa kutokujua, ila limetokea na limekuwa sehemu ya maisha. Usibaki kuumia ukilitizama jambo hilo na ukakata tamaa. Bado katika kila jambo linalokupata, tambua ya kwamba Mungu bado yuko na wewe. Mungu hajakuacha. Vitu, watu wamekuacha, Mungu bado hajakuacha. Watu wanakuchukia, watu hawakupendi, Mungu anakupenda. Hata katika imani yako kuna watu waliofanyika mifano na vielelezo vya namna ambavyo Mungu hakuacha. Huenda hata katika mtaa wako umeshuhudia mtu fulani aliyetendewa na Mungu na ukasema hakika huu ni mkono wa Mungu. Na wewe wakati wako unakuja. Ongeza kiasi cha imani, kuwa na subira, huku ukibaki katika njia kuu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ulimwengu huu ni ulimwengu unaokwenda kasi kwa mitindo mbalimbali, kwa vitu vinavyovutia. Kuna muda unajilinganisha, mbona mimi kama nimebaki nyuma sana? Na kukumbusha, umebaki nyuma kwa mambo yanayompendeza Mungu ama umebaki nyuma kwa mambo yanayomchukiza Mungu? Ni swali la kutafakari. Ulimwengu unapokwenda kasi, ni heri ukaonekana mshamba katika ulimwengu huu, lakini ukawa mjanja mbele za Mungu. Acha wakuchukulie wanavyokuchukulia, acha wakuone wanavyokuona, acha dunia ikupime kwa mizani ambayo inapima, lakini ukijua moyoni uko na Mungu. Nihitimishe kwa maneno machache ya kwamba anza na Mungu, endelea na Mungu, maliza na Mungu. Kuna mambo huenda unajutia, kwa nini hukuwasikiliza watu waliokupa ushauri? Kwa nini haukuanza na Mungu? Kwa nini ulipuuzia? Hayo yawe sehemu ya kukupa darasa na kuinua imani yako kuendelea mbele, na yasiwe sehemu ya kukukatisha tamaa katika kusonga mbele katika kuendea ushindi. Pambana, ongeza bidii, simama tena. Ushindi upo, ni hakika kwake yeye Mungu atutiaye nguvu. Mimi ni mtumishi mwenzako James Sikanyika, na kutia moyo. Barikiwa sana.